Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari yetu inahusu Jumapili ya 4 ya mwaka C wa Kanisa. Tuanze tafakari yetu moja kwa moja na somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 na mstari wa 17 mpaka wa 19. Katika somo hili Yeremia anaitwa na Mwenyezi Mungu na anamtuma akafanye kazi ya unabii. Lakini kwanza anapopata ujumbe huo wa Mwenyezi Mungu kuwa nabii, Yeremia anaogopa kazi hiyo. Lakini Mungu anamwahidia kwamba atamlinda katika kazi hiyo ngumu ya unabii. Ndugu zangu, pale Yeremia alipoitwa kufanya kazi ya unabii na Mwenyezi Mungu, alikuwa hajafikisha hata miaka 20, alikuwa bado ni kijana. Na Yeremia hakutegemea kwamba atakuja maishani mwake kufanya kazi ya unabii. Badala yake, kama kijana, alitegemea afanye shughuli zake, aoe, basi maisha yaende. Na ndiyo maana Mungu anapomwita Yeremia anasema kwamba mimi nitawezaje kazi hii kwa sababu mimi bado ni mtoto. Lakini vile vile Mungu anamwambia kwamba kabla hujazaliwa mimi nilikufahamu. Kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe Mungu alimjua hata kabla akiwa tumboni. Sasa anamwambia sasa Nabii Yeremia ajifunge viuno, maana yake awe imara, aondoke, awaambie maneno watu ambao Mwenyezi Mungu atamwamuru. Na anasema asifadhaike. Lakini anasema wewe nimekufanya mji kama mji wenye boma, nguzo ya chuma. Maana yake wewe ni mji mwenye boma, mji uliozungushwa kama uzio fulani, ngome fulani nzuri. Na wewe ni nguzo ya chuma, maana yake uko imara. Nguzo ya chuma ni imara, na kuta za shaba zenye nguvu, na juu ya nchi yote, juu ya wafalme wote wa Yuda. Kwa naona anampa matumaini kwamba yuko pamoja naye. Alafu anamwambia, kwa unapoenda kufanya utume huu, si kwamba ni utume rahisi. Kwa sababu mkae mkijua, wakati Yeremia anafanya utume wake, nchi ya Israeli au Wayahudi wakati huo walikuwa wana maisha mazuri, wamefanya biashara na nchi mbalimbali za majirani zao, biashara inaenda vizuri, matajiri wanazidi kuwa matajiri, lakini wanyonge wananyonywa. Kulikuwa hakuna haki katika watu. Sasa Mungu ndipo anamtuma Yeremia katika mazingira hayo. Kwa fikiria wewe, watu wanawanyonya wenzao, watu wana kitu mkononi mwao, maana yako kwenda kuwahubiria kwamba mnayoyafanya ni mabaya, usitegemee watakufurahia na kukupenda. Na ndiyo maana Yeremia katika utume wake alipata upinzani mkuu, akataka kuuawa, mpaka alifika mara anasema kwamba Mungu, wewe umenivuta, umenifanya niwe nabii, lakini naona sasa naingia kwenye matatizo. Yeremia alitaka kukata tamaa. Lakini wakati Mungu anamtuma Yeremia, alimwambia kabisa, ule mstari wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, anamwambia hivi, wale watu watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kumbe unaona anampa matumaini. Tunajifunza nini katika somo hili? Mambo kadhaa. La kwanza, mtaguso wa pili wa Vatikani unasema kila Mkristo ni nabii. Kimsingi ni nabii, Kimsingi mtu aliyebatizwa ni mfalme, nabii, mfalme na kuhani, vitu vitatu. Kwa hiyo wewe na wewe unapaswa Fanya kazi ya unabii. Na nabii kimsingi anasema au anatekeleza ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu. Ni wazi leo si kwamba Mungu atakuja kutuma kama Yeremia kuongea na wewe, lakini unapoona kwa mfano mara ambapo kuna dhuluma, mara ambapo kuna mateso kwa watu, mara ambapo haki haitendeki, mara ambapo wanyonge wananyanyaswa, wewe kama mbatizwa ambaye ni nabii, inabidi utekeleze unabii wako kusema kwamba kitu hiki si kizuri. Lakini kama Yeremia yaliyompata, usitegemee kwamba ukisema hivyo kwanza kuwapinga watu ambao wananyanyasa wengine lakini wanafaidika, kwamba watakupokea vizuri. Unaweza ukatengwa, unaweza ukazuliwa kesi, unaweza pengine watu wakakupa sumu, wakatengeneza mipango ya kukuua. Ndivyo ilivyo hivyo kwa wewe ni nabii. Lakini kitu cha pili, katika kazi yako ya unabii, kumbuka kitu hiki kwamba pamoja na upinzani wote unaokuwa nao, usitegemee kupokelewa kama nilivyosema, lakini Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja nawe kama ambavyo alimwambia nabii Yeremia. Na pengine unaweza ukajiuliza swali sasa hivi kwamba sasa Mungu kama anajua kwamba kazi nayoenda kuifanya ni ngumu, kwa nini anitume? Kwa nini asingenirahisishia? Lakini hata mwana wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, maisha yake hayakuwa rahisi, na kimsingi aliuawa ili kutukomboa. Alipata upinzani kama ambavyo utasikia kwenye somo la Injili. Kwa hiyo uwe tayari kuwa nabii, kuwatetea wanyonge. Na katika maisha yetu tunahitaji manabii kweli. Rushwa bado ipo. Mtu akipokea rushwa au akila rushwa, maana yake haki haijatendeka mahali pengine. Kuna wanyonge wanadhulumiwa, sio ardhi zao, mali zao, tunaona kwenye vyombo vya habari katika nchi yetu na nchi zingine. Jiulize katika jamii yako ulipo, unapofanya kazi, unapoishi, hali ikoje? Ni mahali pazuri ambapo hakuna dhuluma, kuna amani kabisa, hakuna unabii unaopaswa kufanyika? Na unabii unaweza ukaufanya kwa maneno, unabii unaweza ukaufanya kwa maisha yako unayoyaishi, lakini ukafanya unabii. Tumuombe Mungu atusaidie kweli kuwa manabii wa kweli. Lakini tukienda somo la Injili kutoka Luka sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 30, kimsingi ni mwendelezo wa Jumapili ya tatu ya kawaida tuliyoisoma Jumapili iliyopita, kwa sababu Jumapili iliyopita ilikuwa Luka sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 30. Ilikuwa Jumapili iliyopita tuliachia Luka sura ya 4 mstari wa 21. Leo tunaanzia tena sura ya 4 mstari wa 21 kwenda mstari wa 30. Kumbe somo la leo linaendeleza somo la Injili ya Jumapili iliyopita. Na Yesu yuko Nazareti, na baada ya kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya kama tulivyosikia Jumapili iliyopita, na akatoa mwongozo wake kwamba nimekuja kuwakomboa watu, wale wasiona wapate kuona, wafungwa wapate kuwa huru. Basi sasa hapo sasa anaeleza mpango wake Yesu kwenye Jumapili iliyopita pale. Lakini anapowaalika watu sasa kwamba waone zaidi ya upeo wa mazingira yao ya Kiyahudi kama walivyofanya Nabii Eliya na Elisha, wanamkataa, wanamkasirikia na wanafanya mipango ili waweze kumuua. Sasa watu wanamstajabia, wanasema huyu ni nabii, ni Masia. Lakini unaona leo ambavyo kwenye Jumapili hii, kwenye somo hili mstari wa 21 mpaka 30 wanavyogeuka. Kabla ya hapo walimstajabia maneno yake yale aliyoyasema, lakini hapa wanageuka kabisa. Unaona, kwa sababu kabla ya hapo walimshuhudia wote, wakayastajabia maneno yake ya neema yaliyotoka kinywani mwake, na wakasema sasa huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Sasa unaona kule walimstajabia, lakini anapowaambia anapotoa ujumbe wake wanaanza kuupinga.
Huyu si mwana wa Yosefu? Kama alitenda miujiza kule Kapernaumu, na itende hiyo miujiza hapa. Unaona? Lakini Yesu anawaambia kwamba unajua nabii hakubaliki kwenye mazingira yake. Na natoa mifano ya wale manabii wawili wa Agano la Kale, Elisha na Eliya. Unaona? Kwa sababu ufalme wa Uyahudi mwaka 933 kabla ya kuzaliwa Kristo, ufalme wa Daudi uligawanyika katika falme mbili. Kukawepo falme ya kaskazini iliyoitwa Israeli na falme ya kusini. Unaona? Sasa hizo falme zilikufanya vizuri kiuchumi, mafanikio yao yalisababisha kuwepo tofauti kati ya matajiri na maskini. Sasa manabii Eliya na Elisha walitumwa kuhubiri katika Israeli, hiyo falme ya kaskazini. Sasa lakini mambo hayakuwa rahisi, kwa sababu manabii hao waliwakosesha watu raha kutokana na mahubiri yao yaliyowahimiza kuwa waaminifu kwa Mungu, na walipata shida kweli, walipambana na watu. Sasa Yesu ananukuu matendo mawili yaliyotendwa na manabii Elisha na Eliya kwa wanakijiji, kwa wanakijiji wenzao wa Nazareti. Yesu anawaambia yani wanakijiji wenzao wa Nazareti yale yaliyotendwa katika Agano la Kale na nabii Elisha na Eliya, kwa sababu wakati wa njaa kuu Eliya alimlisha mjane maskini nje ya mipaka ya Israeli. Kulikuwa na njaa hainyeshi, kuna njaa, halafu akamfanya yule mjane ambaye alifanywa nini? Alipewa chakula zaidi na hakuwa Myahudi huyo. Lakini wakati huo huo Elisha na mwenyewe alimponya mkoma ambaye alikuwa ni jemedari kutoka katika nchi ya Syria, hakuwa Myahudi. Kwa hiyo unaona hao manabii wawili walifanya miujiza sio kwao, ila walifanya kwa watu kutoka nje. Kwa hiyo unaona kwao ni kama Yesu anatoa hii mfano kuonesha kwamba hao manabii hawakufanya miujiza kwao, walituma kwenda nje. Kwa hiyo na Yesu anataka kuambia kwamba mimi sawa mnanikataa, lakini inabidi mfikirie kwenda nje ya mipaka yenu. Sio mimi tu, hapana. Nenda nje ya mipaka yenu mkafanye kazi ya Mungu. Lakini unaona kule kukataliwa sasa, tulikoanza nako kwa nabii, Yesu na mwenyewe anakataliwa kwa sababu anafanya nabii nyumbani kwao. Kwa anataka kuwapa ujumbe pia kwamba okay, mkinikataa nitaenda kwa watu ambao si Wayahudi. Sasa hiyo na yenyewe inatufundisha nini? Kwa kitu cha kwanza, tuwe tayari kuwa watu ambao hatujiangalii sisi tu, ila tuwe watu ambao tunaangalia watu wengine pia. Wanasema siku hizi dunia ni kama kijiji, tumechanganyikana sana. Kama si kimwili hivi, kijiografia kuchanganyikana, lakini mitandao ya kijamii na kadhalika inatuunganisha na watu wengine. Hata mahali ulipo hapo utakuta unaweza kuwa unaishi na watu makabila mbalimbali, lakini wote kama ni watu wa Mungu, wameumbwa na Mungu, basi tuchangamane. Lakini kitu cha pili ambacho nakisema ni kwamba nabii kama anatoa ujumbe wa Mungu ulio mzuri, haijalishi anatoka wapi, kwanza tumpime anatoka wapi, ndio tupokee ule ujumbe. Je, huyu ni wa kabila langu? Huyu ni wa nchi yangu? Kama si wa nchi yangu hapana, kama si wa kabila langu hapana. Hiyo haina maana. Sasa hivi tumeisha toka kule. Ndio maana hata watu wengine wanasema kwa mtu akuuliza, wewe kabila lako ni lipi? Anasema mimi ni Mtanzania. Wengine wanasema ni Mwafrika. Anaona kwamba kusema kabila langu ni hili hili haina thamani. Na ndio maana hata Mwalimu Nyerere alisisitizia sawa Tanzania lakini na Uafrika. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafsi Nyerere alifanya kazi kubwa sana kutuunganisha Watanzania tu kitu kimoja. Kwa unabii tuupokee. Lakini kitu cha pili kama nilivyosema kwenye somo la kwanza, hebu tukemee maovu, tuwe manabii na tuwapokee manabii. Kama ujumbe ni mzuri tuupokee. Kama unatugusa, kama tunafanya mabaya tubadilike. Nikutakie Jumapili njema na tuzidi kuombeana na tufanye unabii wetu vizuri.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa yale yote mema unayoyatenda, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.